Sasa hivi mimi nataka niwe mwanamke mwenye watoto 30 au 20. Ndio nimeanza kufikiria hivyo.
Wewe unaoa mwanamke mwenye watoto 30. Sasa mimi nataka kuoa bia. Krisi 289 nikae nazo ndani wewe na kunywa.
Unawambia?
Naoa bia.
Sasa ukiwaambia mnazaa nini? Mnazaa soda au?
Si ndio matokeo baadaye.
Ndio sawa. Unawambia mnazaa soda.
Eh.
Utakuwa ina maana
Wewe acha kuharibia sistimu, wewe acha kuharibia sistimu.
wewe ukizeeka utakuwa ulewi.
Wewe enda huko.
Ukizeeka wewe ulewi.
Sielewi.
Wewe ukizeeka ulewi.
Niache kaa maisha yako.
Bia umemaliza hiyo.
Ni tayari sasa wewe sina kitu hapa.
Wewe unakunywa au unamwaga chini?
Sina kuambia mimi nataka kuoa bia. Mimi mambo ya kuoa naoa bia.
Na vitu kama tulivyo
Wewe ndio kuja kubomoa nyumba ya watu. Sisi tuko kwa ulabu bwana.
Bwana. Salama salama kabisa bwana.
Mambo yanaje?
hawa tunawaita wa Mwalimu Mikwala.
Tunashukuru Mungu, tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu bwana.
Mwalimu Mikwala.
Kazi inaenda kazi ya serikali, kazi ya
Kichwa wamekuwa.
Teacher hawa wanaita Teacher
serikali.
Welcome.
Mikwala.
Welcome.
Asante sana bwana.
Hebu kaa kidogo.
Kazi ya serikali.
Umechomekea utafikiri umetoka bed.
Rafiki yangu, si unajua mambo ya serikali.
Safi. Huo mchomekeo unaitwaje?
Huu unasema usirudie tena. Ngoja kwanza.
Huo mchomekeo unaitwaje?
Bana, natoka huko kimbizana na wanafunzi. Naomba angalau nipewe hata moja rafiki yangu.
Aise, ngoja kwanza. Ngoja kwa heshima yako umekuja.
Walimu wana njaa.
Walimu nyie bwana, tunasikia kwamba mnachukua mpaka yale mambo mengine. Hebu tuongeze hapa moja moja, afu tupe maneno yako ya ukweli. Sina imeishiwa hapa, sina kitu, ona tena.
Tupe. Omba hata pesa ya ruzuku hata kama hujastaafu. Omba pension ya ustaafu hata kama hujastaafu tununulie bia.
Sasa ngoja kidogo, nimepigiwa simu, nitakuja baadaye.
Mimi mwenyewe nakaribia pension.
Kuja baadaye.
Niko walimu njaa.
Nani simu? Simu imeita.
Umechomekea utafikiri
Wewe una kitu.
Simu imeita.
sasa naye.
So unatupa nini mgongo?
Ona we.
Sasa bana, mimi naomba mnipe ushauri.
Aha.
Naomba mnipe tu ushauri niende.
Tena.
Uko wapi? Na wewe unao mpe kama wewe unao shauri lako.
Mimi ushauri sina.
Mimi nimeubeba kweli?
Hebu angalia.
Sina. Mimi na
Hauna ushauri hapo.
labda nikupe dakika upigie mama watoto, ila shauri sina.
Ngoja atupe kwanza maneno. Hebu leta. Na wakati unafanya maneno unakumba
Lete maneno. Wewe hii ya wewe, hii yangu.
Amiri, sikiliza.
Mm.
Nina swali hapa, mnaomba mnisaidie.
Una swali wapi?
Najiuliza swali, najiuliza nani sana.
Msikiti gani? Ngoja.
sana nini?
Ana swali msikiti gani?
Sio msikitini, mimi na swali.
Swala ngapi? Swala 5, 3, 2.
Yani nipe ushauri. Nipe ushauri.
Aha.
Na saa.
Nina katoto pale ka tuition nakafundisha.
Mhm.
Lakini kanatapika sana. Alafu kanachagua chagua sana vile nani chakula.
Ah? Kala?
Ataniambukiza na vitu yake.
Yani sio mimi, mtoto
Unaniambukiza.
Ngoja malize.
mwanafunzi anachagua sana chakula.
Aha. Mm.
Sasa naomba mnishauri.
Mm.
Itakuwa mizimu ya kwao, hataki nimfundishe, itakuwa nini? Maana sielewi, leo siku ya tatu hatujasoma chochote.
Hiyo inaitwa mizimu mimba.
Naitwa Mizimu Mimba.
Imba.
Kwa walimu ipo boda boda.
Kama boda boda.